Bunge, Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, ndugu yetu Adam Kighoma Malima, Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo, mbunge wa Mikumi na naibu waziri wa Viwanda na Biashara, na nyote ambao mmetambulishwa, na mimi nataka kuasili itifaki iliyokwisha kutajwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wa Kilosa leo ni siku kubwa sana, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kuturuzuku uhai na kutujalia afya njema, lakini tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha wewe kufika kuona maendeleo makubwa ambayo yamefanyika katika mkoa wa Morogoro, hususan katika wilaya ya Kilosa. Sisi jimbo la Mikumi na jimbo la Kilosa ni wilaya moja, halmashauri moja, na ndio maana sote tuko hapa. Lakini tukushukuru sana sana kwa kulipa swala hili umuhimu mkubwa, sababu hifadhi ya Mikumi sasa ni hifadhi ambayo iko karibu na Dodoma, ni hifadhi ambayo iko karibu na Dar es Salaam, lakini tumegundua pia ni hifadhi iko karibu sana na Zanzibar. Na sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu wengi wanaokwenda Zanzibar wanakuja Mikumi, wanakwenda Zanzibar. Maana yake kiwanja hiki cha ndege kimeipa Kilosa fursa nyingine ya kuweza kufika Zanzibar na kurudi tena Kilosa kwa urahisi. Pamoja na uwanja wa ndege huo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitoe taarifa ambayo unaifahamu. Nje ya hifadhi hii pia kuna uwanja mwingine wa ndege ambao ulijengwa ili rais wa Ireland wakati Robinson, sababu wa Irish ndio walikuwa wana hisani wilaya ya Kilosa. Na mimi naamini kabisa tumeongea na Mheshimiwa Waziri kwamba tutaimarisha huu uwanja wa ndani ambao unajengwa, lakini hivyo hivyo pia tutaukarabati ule uwanja ulio nje ili watu wawe na alternative mbili. Na mimi namshukuru sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri pamoja na kwamba ni mbunge wa Kondoa, lakini amekuwa ni mbunge wa Mikumi na Kilosa. Na sisi tunamshukuru sana kwa kuisaidia Mikumi na Kilosa. Lakini mimi pia nampigia bashasha kule Swaswa nako kule hawezi kujisemea na kwenyewe kuimarishwe ili sasa Mikumi, Swaswa na kote na kote tuungane. Sisi tunakushukuru sana. Ismail Gulam, karibu sana huku. Wewe umekuwa huku. Sasa tunafungua geti ule upande mwingine. Kama alivyosema mkuu wa mkoa, mimi siwezi kutumia lugha yake. Mimi mtoto wa padri, sasa maneno mengine kwangu ni magumu kuyatamka. Ni magumu kuyatamka, lakini hakika kuna fursa kubwa sana upande ule mwingine pia kuweza kujenga hoteli. Mji wa Kilosa ni mji mkongwe, lakini hauna hoteli hata ya sijui kuna hivyo, kuna star ngapi? Kuna star mpaka 0 star. Sasa nadhani kule hoteli zetu na zilikuwa kubwa kwa wakati wake, lakini nyingi ni 0 star, na kama ziko basi sana sana 1 star. Mimi nikukaribishe sana upande ule pia tuweze kupata hoteli. Kwa nini nasema hivyo? Hata hao watakao kuja na SGR, tusingependa waje na SGR warudi, tungependa pia walale upande ule na walale upande huu. Na leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimejua kumbe hifadhi ya Mikumi ni kubwa sana. Ni kuanzia stesheni ya Kisaki, manake reli ya Tazara inakuja moja kwa moja mpaka stesheni ya SGR Kilosa. Manake Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ni hifadhi kubwa na tumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii. Hata mimi sikujua ukubwa wa hifadhi hii mpaka aliponisimulia jana, kama unajua inaanzia Kisaki reli ya Tazara inakuja mpaka SGR. Naamini kabisa tukiweza kufanya hivyo tutakuza utalii. Na sekta binafsi ni muhimu sana. Sekta binafsi ni muhimu sana. Na ndio maana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amezungumzia sana. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu amezungumzia sana katika ziara zake zote alizofanya mikoani umuhimu wa sekta binafsi. Na leo ni ushahidi mkubwa kabisa wa sekta binafsi ya Watanzania wenyewe kufanya mambo makubwa kama haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa kuja kushirikiana nasi katika shughuli hii kubwa, umetupa heshima kubwa. Lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, nakushukuru sana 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 kwa kuiweka Kilosa na Mikumi katika maeneo ya kipaumbele katika shughuli zako. Basi niseme tena, sisi wana Mikumi, sisi wana Kilosa tunashukuru sana kwa tukio hili kubwa ambalo leo limefanyika katika wilaya yetu, katika mkoa wetu na katika eneo letu. Inshallah mengi makubwa yanakuja, kwa sababu sasa watu wameona kumbe hapa pana tija kuja kuwekeza. Nakushukuru sana.